Ya leo, ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii. Kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwa mgeni rasmi wa hafla hii ya kihistoria ya uzinduzi wa benki yetu ya ushirika. Mheshimiwa Rais, jukumu langu la pili, naomba nichukue fursa hii kutambulisha viongozi waliohudhuria leo hii, na kwa heshima na taadhima naomba nianze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, leo tuna bahati kubwa. Tunaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho tunatekeleza ilani yake, ndugu Stephen Wasira. Mheshimiwa Rais, vile vile naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha mwenyeji wetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo. Pamoja nasi pia Mheshimiwa Rais tunaye Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, ndugu John Mongella. Naomba pia nichukue nafasi hii kumtambulisha Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Kumshauri Rais la Chakula na Kilimo. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha na kutambua uwepo wa waziri wetu wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Hamis. Vile vile nichukue nafasi hii kuwatambua mawaziri wote kutoka serikali zote mbili kwa umoja wao. Naomba wasimame na tuwatambue uwepo wenu, karibuni sana. Vile vile naomba nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa mkuu wa mkoa mwenyeji wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Vile vile kwa nafasi hii nitambue wakuu wa mikoa wote waliopo kwa umoja wao. Vile vile pamoja nasi tunaye naibu waziri Mheshimiwa Silinde, David Silinde, waziri wa kilimo, na vile vile nichukue nafasi hii kuwatambua manaibu waziri wote waliopo hapa. Mheshimiwa, vile vile tunaye mwakilishi wa bunge, mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, ndugu yetu Mwanyika, karibu sana. Leo hii yuko kama mwenyekiti wa kamati yetu, lakini pia amekuja kama mwakilishi wa spika wetu wa bunge. Vile vile bado tunao viongozi wa chama. Tunaye mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, naomba nimkaribishe kwa ajili ya kuwasalimia. Na kwa nafasi hii pia naomba nitambue uwepo wa wenyeviti wote wa mikoa waliokaribishwa hapa leo. Mheshimiwa, pia tunao wabunge. Naomba kwa pamoja wapo nikaribishe kamati ya bunge yetu kwanza inayotusimamia, kamati ya kilimo, viwanda, biashara, kilimo na mifugo kwa umoja wao, ambaye mwenyekiti nilishamtambulisha hapo mwanzo. Na nafasi ya pili nitambulishe waheshimiwa wabunge wote kwa umoja wao. Karibuni sana. Mwenyekiti, pia leo tunayo bahati ya kuwa na mzee wetu waziri mstaafu wa kilimo, alikuwa waziri wa kilimo na ushirika, mzee wetu Paul Kimiti. Mheshimiwa, vile vile nichukue nafasi hii sasa kuwatambulisha makatibu wakuu wote kwa umoja wenu, karibuni sana kutoka serikali zote mbili. Na kwa namna ya kipekee sana nitambue na uwepo wa katibu mkuu mwenzangu kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Katibu Mkuu Ali Hamisi Juma wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Na hapo hapo pia nitambue uwepo wa makatibu tawala wote kwa umoja wenu, karibuni sana. Naomba pia nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa manaibu katibu wakuu wote waliopo humu ndani. Tulikaribisha manaibu katibu wakuu na makatibu wakuu.
Vile vile naomba nichukue nafasi hii kumtambulisha ndugu Nehemia Mchechu, msajili wa hazina. Naomba pia nichukue nafasi hii kumtambulisha katibu mtendaji na wajumbe wa baraza lako la kumshauri rais la chakula na kilimo kwa umoja wao, ambaye mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Pinda. Naomba sasa nitambue katibu na wajumbe wote ambao tuliwakaribisha hapa leo. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambue uwepo wa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dodoma kwa umoja wenu, wakiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji ndugu Shekimweri. Pia nitambue uwepo wa wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi wa halmashauri wote wa mkoa wa Dodoma kwa umoja wenu, karibuni sana, na naomba nitambue uwepo wenu popote pale mlipo. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa ndugu Abdul Majid Nsekela, mwenyekiti wa bodi ya kamisheni mwenyekiti wa kamisheni ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Na kwa nafasi hii nitambue makamishna wote wa tume hii. Yeah. Pia naomba nitambue uwepo wa ndugu Benson Ndiege, daktari mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Vile vile nitambue wenye viti wa taasisi zote za Wizara ya Kilimo walioalikwa hapa leo wakiongozana na wajumbe wao wa bodi kwa pamoja. Karibuni sana. Naomba pia nitambue uwepo wa Dr. Joseph Witts, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Ushirika. Na kwa nafasi hii vile vile nitambue uwepo wa wajumbe wa bodi hii. Pia leo tunazindua benki, hivyo tunaye ndugu Godfrey Joel Ngura, mkurugenzi mtendaji na mtendaji mkuu, mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Benki ya Ushirika Tanzania. Na kwa nafasi hii nitambue management ya benki hii na wafanyakazi wote kwa ujumla. Na pia nitambue uwepo wa watumishi wenzangu na management kutoka Wizara yetu ya Kilimo. Kwa umoja wenu naomba msimame mumsalimie Mheshimiwa Rais, management na watumishi wa Wizara ya Kilimo tuliowawakilisha wenzetu. Naomba pia nitambue uwepo wa viongozi wakuu wa viongozi wa vyama vya siasa kwa umoja wenu, karibuni sana. Naomba kwa umoja wenu nitambue uwepo wenu. Pia nitambue uwepo wa viongozi wetu wa kimila na machifu kwa umoja wenu, karibuni sana kutoka mkoa wa Dodoma. Pia vile vile nitambue uwepo wa watumishi kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika na management kwa umoja wao, na pia uwepo wa management na shirika la na watumishi wa shirika la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika. Hawa ndio management wa taasisi zetu zote tatu. Vile vile naomba niendelee na utambulisho wangu. Sasa nitambue uwepo wa Profesa Alfred Sife, makamu mkuu wa chuo cha ushirika Moshi, ambaye leo kipekee kabisa ameongozana na wanafunzi 50 na wahadhiri kutoka chuo hiki chetu cha ushirika Moshi, na hawa ndio taasisi yetu mahiri kuhusu usimamizi na uendelezaji wa ushirika ukiongelea utaalamu. Kwa umoja wenu naomba msimame umsalimie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia leo tuna bahati ya kuwa na watendaji mbalimbali katika sekta yetu ya ushirika. Naomba niendelee na utambulisho wangu. Sasa natambua uwepo wa Tito Haule. Huyu ni mwenyekiti wa shirika la shirikisho la vyama vya ushirika. Pia tunaye ndugu Ernest Nyambo, mwenyekiti wa muunganiko wa vyama vya ushirika na akiba za mikopo.
Nitambue pia warajisi wasaidizi wa mikoa na wote waliopo hapa. Vile vile, Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanahisa. Hivyo nitambue uwepo wa wanahisa ambao ni 51% inamilikiwa na vyama vya ushirika. Hivyo natambua uwepo wa wenye viti wa vyama vikuu na mameneja wa vyama vikuu vyote ambao ndio wanahisa wakuu kwa pamoja kutoka nchi nzima, wenye viti na mameneja wa vyama vikuu vyote vya ushirika. Vile vile leo pia tuna bahati ya kuwa na wenye viti na mameneja wa SACCOS ambao pia ni wanahisa SACCOS zote, na wenye viti na mameneja wa AMCOS ambao pia ni wanahisa. Vile vile tunaye pia mwanahisa wa kimkakati katika benki hii mwenye ambaye sasa hivi naomba nitambulishe kwa namna ya kipekee kabisa uwepo wa ndugu Ali Lahai, mwenyekiti wa benki ya CRDB, na pia ndugu Lahai ni mwenyekiti wa SACCOS. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, leo pia tunayo bahati ya kuwa na wenzetu kutoka Zanzibar wa ushirika. Naomba nianze kumtambulisha kaimu mrajisi kutoka Tume ya Ushirika Zanzibar. Pia tuna wawakilishi wa SACCOS mbalimbali na vyama vya ushirika kutoka Zanzibar. Naomba kwa umoja wenu mumsalimie Mheshimiwa Rais, wakiungana na watendaji wote wa idara ya maendeleo ya ushirika Zanzibar, pamoja watendaji wote waliopo, naomba mumsalimie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia leo Wizara ya Kilimo katika transformation yake inashirikiana sana na taasisi za elimu ya juu. Naomba kwa namna ya kipekee nitambue wakuu na wawakilishi wa taasisi zote za elimu ya juu na utafiti. Kwa umoja wenu naomba msimame. Vile vile katika jambo hili tumeshirikiana na taasisi nyingine za kibenki. Kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mabenki Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Bwana Theobald Sabi. Pamoja na Bwana Sabi, naomba niwatambulishe wawakilishi wa taasisi zifuatazo: NBC, NMB, Azania Bank, Equity Bank, Post Bank na taasisi nyingine zote zilizopo ambazo tulizialika hapa leo. Pia pamoja nasi tunao wawakilishi kutoka sekta binafsi, wawakilishi wote wa taasisi ambazo sijazitaja kwa makundi hapo mwanzo, washirika wa maendeleo, wawakilishi wa kampuni zetu za mawasiliano za simu, wawakilishi wote wa kampuni za simu. Hapo nimeona CEO wa taasisi yetu ya Mix Yas, karibu sana. Lakini leo pia tulikuwa tumemkaribisha gavana wa Benki Kuu, sikumuona, lakini nimeletewa notice hapa, amewakilishwa na naibu gavana. Kwa kipekee kabisa nimtambue ndugu Rafael Banzi, karibu sana. Na natambua pia uwepo wa wawakilishi wote wanaofanya biashara za kilimo, wakulima. Kwa pamoja naomba msimame na kutusalimu. Mheshimiwa Rais, kwa kipekee leo tuna kundi kubwa sana la wasanii. Na katika wasanii hawa tuna kundi ambalo limejitabanaisha kuwa wasemaji kuhusu mikakati yako ya kilimo, na naomba nitambulishe wasanii wote waliokuwemo humu ndani. Na kwa kipekee kabisa nitambulishe kundi la Mata Group kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunao wanahabari na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na wawakilishi wa jukwaa la wahariri. Popote mlipo, naomba nitambue uwepo wenu. Lakini pia ukumbi huu pamoja na niliowatambulisha, Pia kuna wananchi wa Dodoma. Naomba kwa pamoja mpige kelele mumsalimie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, utambulisho wangu umegawanyika kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni waliokuwa ndani ya ukumbi huu. Lakini wakati tunaendelea na sherehe hizi, tumejiunga pia na wenzetu kutoka mawakala na matawi matatu kutoka Tanzania nzima, ambapo nitawatambulisha na tutawasiliana nao moja kwa moja. Na katika hapa, Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelezwa hapo mwanzo, inaonekana kwenye skrini zetu wawakilishi wa matawi hayo. Tuna matawi matatu ambayo tunaanza nayo: tawi la hapa Dodoma, tawi la Tandahimba, tawi la Moshi na tawi la Tabora. Lakini kati ya wale mawakala 58 ambao tunaanza nao, tutakuwa pia na wakala wa Wamaju kutoka mkoani Mara pamoja na Lulu SACCOS kutoka mkoani Mbeya. Sasa naomba nimtambulishe kwenu tawi la Tandahimba. Mpo? Tawi la Tandahimba. Tawi la Tandahimba linawakilishwa na meneja ndugu Baraka Jekonia Ondiek. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kutoka Tandahimba Kusini. Tunayo shukrani kubwa sana, na kama unavyowaona wakulima na wajasiriamali wanayo furaha kubwa sana na wanaleta shukrani za dhati sana kwa kutimiza ndoto hii. Wamekuwa na ndoto ya kuwa na benki yao ambayo ingewasaidia kufanya biashara, kufanya kilimo chenye tija kwa miaka mingi sana. Wamekuwa kama yatima na sasa wanasema umetimiza ndoto hii. Ulipokuwa ukiwaambia kwamba waache kwenda katika mikopo ile ya kausha damu, walikuwa wanashindwa kwa sababu walipokuwa wakienda katika taasisi zingine za kifedha walikuwa wanaonekana kwamba hawana sifa za kuweza kupewa mikopo na huduma za kifedha. Lakini sasa kutimiza ndoto hii na ujio wa Benki ya Ushirika ya Taifa, wanasema sasa wanaenda kufanya kilimo chenye tija na wanaenda kufanya kilimo ambacho kitagusa maisha yao. Sasa tunakushukuru sana kutoka Tandahimba Kusini na tunakukaribisha sana Kusini. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Rais amekusikia na amefuatilia. Mheshimiwa, ile ndio sura ya tawi letu la Tandahimba, na sasa hivi naomba tuelekee kule Moshi na nimkaribishe dada Roda Godfrey Mndolwa ambaye ndio meneja akiwa na wanahisa na wateja wengine wa benki yetu wa tawi lile la Moshi. Roda, karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sisi hapa ni tawi la Moshi, tuko na wateja na wanaushirika wote wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ndoto imetimia ya kuwa na benki yetu ya ushirika Tanzania. Tunasema asante sana kwa hii ndoto. Wanaushirika wa Moshi wanakushukuru sana na wanakupenda sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tukitoka Moshi, Mheshimiwa Rais, naomba uruhusu tuelekee Tabora, na katika tawi letu la Tabora namkaribisha dada Janet Josia Minja, meneja wa tawi hilo, akiwa na wateja wake kutoka Tabora. Dada Janet, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na kusalimia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa Tabora tupo Tabora mjini, tawi letu ambalo tunategemea kuwahudumia wananchi wa mikoani. Sana tumetimiza lengo letu la kuwa na benki ya ushirika.